Tumekusanyika hapa kwa madhumuni mawili makubwa. Moja litakuwa ni chuo kukabidhiwa rasmi ithibati kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Ithibati hizo tunayo moja ya cabin crew kama ulivyoona zile manuals pale chini. Hii tumekuwa nayo kwa zaidi kama miaka 3 sasa, na product ni baadhi ya wahitimu wa kozi wale unaoona wamekaa pale. Sasa baada ya juhudi za chuo tumefanikiwa kukidhi vigezo vya kitaifa na kimataifa, na hivyo tunastahili kupewa sasa ithibati kwenye upande wa Aircraft Maintenance Engineering, upande wa airframe na power plant, alafu na upande wa wale wataalamu wa uendeshaji wa safari za ndege kwa maana ya Flight Operations Officer course. Hii ya Aircraft Maintenance Engineering wao wanaita Aviation ATO. Mheshimiwa mgeni rasmi, haikuwa safari nyepesi. Tumeanza mwaka 2012 ndio tulianza mchakato. Kwa hiyo ni miaka 10 ya kazi. Na sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na taifa kwa ujumla, na labda mkurugenzi wa TCAA atazungumza hapa, hata wao tangu kuanzishwa kwao ndio wanatoa hiyo ithibati kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwa Mamlaka ya Usafiri wa Anga, ni mafanikio makubwa kwa airlines zetu, ni mafanikio makubwa kwa wenzetu ambao wanamiliki mahanga ya matengenezo ya ndege kwa maana ya Approved Maintenance Organization, na ni mafanikio makubwa kwa Watanzania. Kwa upande wa TCAA, kama ambavyo mlitupatia ithibati ya upande wa cabin crew, hatujawahi kuwaangusha, na tunakuahidi kwamba na hizi ithibati mbili utakazotupatia leo hatutokuangusha. Na sekta pia ya usafiri wa anga tunawaahidi tutawaandalia rasilimali watu stahiki ili kusudi yale malengo mlionayo katika mashirika yenu ya ndege yaweze kutimia. Na hivi ithibati mbili, kitakachoenda kutokea katika miaka 5 au 10 ijayo, tutaanza kuona sasa wawekezaji wanawekeza kwenye mahanga ya ndege. Maana sasa hivi hata kama mtu ana hela yake, mheshimiwa mgeni rasmi, mtu akiwa na hela yake akiwekeza akajenga karakana ya ndege, hawa TCAA hawatampa approval kwa sababu itakapofika kwenye personnel hawapo, hana wataalamu. Kwa hiyo inakuwa ni white elephant. Umewekeza, TCAA amekupa eneo, umejenga, umeweka all the equipment, but personnel are not there, hawapo. Lakini sasa kwa hatua hii ya leo tunaamini baada ya muda personal licensing sasa na yenyewe hata register ile kule TCAA miaka 5 ijayo itaboreka zaidi, na wawekezaji wataangalia kwamba oh, Tanzania they have skilled manpower, mtu anakuja anaweka facilities. Kwa hiyo na kwa maana hiyo hata ATCL na yeye anapoongeza fleet ya ndege, manake wahandisi nao lazima waongezeke.
Nitoe wito kwa chuo kuhakikisha kuwa kinatoa elimu bora inayoendana na mahitaji ya sasa kwa umakini wa hali ya juu na kwa kuzingatia matakwa ya ithibati hizi. Hii tuna maana kwamba tusije tukawa tunapitisha tu wanafunzi basi waende wakapate vyeti, lakini tuhakikishe kwamba elimu inayotolewa ni elimu bora na inayozingatia mahitaji ya leo duniani. Vile vile nitoe wito kwa Watanzania wanaopata fursa ya kusoma taaluma hii kuwa mabalozi wazuri Na kutumia elimu yao kwa uaminifu, uadilifu na kuwa wazalendo katika kusimamia rasilimali za usafiri wa anga ambazo ni mazao ya uwekezaji wa kodi za Watanzania kwenye kuchangia maendeleo ya taifa letu. Aidha, nitoe rai kwa mashirika ya usafiri wa anga kuwa na utaratibu wa kutoa fursa za mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa kozi hizi wakati wa mafunzo na baada ya kuhitimu mafunzo. Wanahitaji kupata uzoefu watakaomaliza hapa, ama wakati wa mafunzo au hata baada ya kuhitimu. Kwa hiyo mashirika ambayo yapo hapa Tanzania tunayaomba sana yatoe fursa ya mafunzo hayo ya vitendo. Nimefarijika sana kusikia kwamba mchakato wa kupata ithibati ya kutoa mafunzo ya urubani unaendelea vizuri. Ninafahamu kwamba mnasubiri kupokea ndege mbili ambazo serikali imenunua kwa ajili ya mafunzo ya urubani, na katika hotuba yako pia umezitaja. Hivyo niwaagize Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kuendelea kushirikiana na chuo katika mchakato wa upatikanaji wa ithibati ya mafunzo ya urubani. Ni matumaini yangu kwamba kozi hii itakapoanza itakuwa ni faraja kubwa kwa Watanzania wenye nia ya kupata taaluma hii, lakini wameshindwa kwenda kuitafuta nje ya nchi kutokana na kushindwa kumudu gharama za mafunzo. Kadhalika, nimefarijika kusikia kwamba chuo kinawajengea uwezo wa kitaaluma watumishi wake, ambapo kimeshasomesha wanafunzi wawili kozi ya uhandisi wa ndege kwa ngazi ya shahada ya pili katika nchi ya Uingereza, lakini pia Uingereza na China, lakini pia wako watumishi wanne wanaosoma kozi ya urubani katika nchi ya Afrika ya Kusini na wengine 8 wanaosomea leseni ya uhandisi wa matengenezo ya ndege nchini Ethiopia na Marekani. Nikizungumza hiyo, Ethiopia wako 6 na Marekani wako wawili. Aidha, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za chuo ili kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia pamoja na kuongeza uwezo wa watumishi katika kutoa na kusimamia mafunzo ya usafiri wa anga.